Amina. Bwana Yesu asifiwe. CWI, Chipukizi wa Injili. Amina. Somo letu la leo ni shukrani kwa Bwana. Kwanza tutaenda kuangalia maana ya shukrani. Shukrani ni hali ya kushukuru jambo ulilofanyiwa na Mungu. Mungu hufurahi tunapompa shukrani pasipo kujali nyakati zozote. Hata kama ukiwa kwenye shida pia unatakiwa kumshukuru Mungu. Mstari wa kukumbuka Zaburi 136 mstari wa kwanza.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Hapa tunaona kuwa tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye fadhili zake ni za milele. Maandiko ya somo mstari wa 19 Zaburi 18.
Akanitoa akanipeleka panapo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami.
Hapa tunaona kuwa unatakiwa kumshukuru Mungu anapokuponya na anapokupa afya njema katika maisha yako. Tusome tena Zaburi 26 mstari wa 7.
Ili niitangaze sauti ya kushukuru na kuzisimulia kazi zako za ajabu. Amen.
Hapa tunaona kuwa anasema ili nitangaze sauti ya kushukuru. Kwa hiyo tunatakiwa kumshukuru Mungu hata kwa maneno pia. Lengo la somo, tumshukuru Mungu katika hali zote, ingawa wengi leo hii tupo tayari kumshukuru Mungu kwa magumu. Hatukumbuki kurudisha shukrani kwa Mungu wakati wa magumu. Tusome Ayubu 2:10.
Ayubu 2 mstari wa 10. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kuwa mke wa Ayubu akimshawishi Ayubu kuwa amkufuru Mungu, lakini Ayubu alimshukuru Mungu hata kama alikuwa kwenye majaribu na alimtii yeye. Tuone watu waliomshukuru Mungu. Luka 17 mstari wa 14 hadi wa 17.
Luka 17 mstari wa 14. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Mstari wa 15. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona alirudi, huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi?
Hapa tunaona kuwa wakoma 10 waliokuwa na ukoma walikuja kwa Yesu, na Yesu akawatuma kwa nabii kwenda kujichovya. Yesu baada ya kupona, yule mmoja kati ya wale 10 akaenda kwa Yesu huku akiwa akimtukuza Mungu. Hapo tunaona kuwa Yesu aliuliza kuwa wale 9 wako wapi? Kwani sikuwaponya ukoma? Kwa hiyo Mungu anapenda tunapomshukuru yeye katika hali zote. Hitimisho, Mungu anapenda shukrani, hivyo tunaposhukuru huwa Mungu anafurahi na anafanya zaidi. Tunapomshukuru Mungu katika mambo mbalimbali huwa anafanya na kufanya zaidi. Amina.